Alafu unajua kutabiri ni jambo la kawaida. Yaani sio lazima uingie rohoni. Juzi nilikuwa na Ashiri nikamwambia Ashiri, hivi unajua Mungu alivyo ajabu. Anakuonyesha hata vitu ambavyo hujui hata ufanyeje. Tumekaa namwambia hivi, kwa mfano hapa naongea na wewe, naona watu naona moto unawaka, watu wanaungua, wanajitetea kutoka kwenye moto. Tunaongea kawaida. Sio kama labda niko rohoni kanisani, kawaida tu. Hamjasikia issue ya moto sio wapi huko. Yaani hiyo nimemwambia tukiwa tumekaa tu. Namwambia Mungu ananionyesha tu hivi. Na sio kama nimeingia rohoni. Nimekaa tu hivi. Nimekaa tu hivi. Hivi nimekaa tu. Na hivi naongea na wewe. Hivi naongea na wewe sasa hivi. Naona ajali hii hapa ya gari. Kiongozi wa serikali anakufa. Hivi naongea na wewe. Ajali hii hapa ya gari ta ta ta, kiongozi wa serikali anakufa. Sitaji hata kuingia rohoni. Leo tarehe ngapi? 6 mwezi wa 7 2025. Sihitaji hata kuzama sana. Ajali. Kiongozi wa serikali wa maana, sio kiongozi mdogo mdogo wa maana. Nikisema sana inamaanisha wa maana. Ajali hapa pa, naona kabisa tata. Hii hapa. Na ni wakati wa jioni kuelekea usiku usiku. Tata anakufa. Hii naiona nikiwa tu hapa hivi, hata siumbi. Kutokea wapi? Yaani kuna namna nikikuangalia mimi hivi, kawaida hivi. Mungu ananionyesha mataarifa mengi. Alafu anachagua mimi kwamba hii hapana, hii sawa, hii nitaiongea, hii hapana. Hupambani. Vinakuja tu wenyewe. Tukichinja, tukikanga vitunguu, pua yako inapambana kujua hii ni kitunguu. Yaani unajua tu kama kitunguu hiki. Si ndio? Si ndio? Si ndio? So this is an accident. A politician, government leader collapses, death. We cannot avoid this. Hatuwezi kuzuia. Unajua naangalia barabara hii afu hata muelewi nini naangalia. Hii barabara ya wapi? Barabara ya wapi? Sijaangalia Mbeya. Sijaangalia Dar es Salaam. Nimeangalia barabara ya wapi? Dodoma. Imepita. Si utasikia, si uko hapa. Tembea karibu na miradi yayo. Sicheki kwa sababu ni mazuri. Ni vitu ambavyo Mungu anatuonyesha tu.